Sana Baba Naya na Mama Naya.
Asante.
Umetualika, tuko wa kutosha na watu wamekuja wengi. Tuna nini usiku wa leo?
Tuendelee.
Yeah. Kila kitu tutaona kadri ratiba zinavyoendelea kwenda. Lakini tunao furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa sababu ni jambo zuri na ni jambo ambalo ni dream yetu ya siku zote ya.
Okay, mko wote wawili leo. Mtuambie mtoko wenu.
Si kama hivi leo ni siku special.
Okay, Baba Naya ni ishi na muhusu Baba Naya, lakini kwa sababu ni Mama Naya ni familia ndio maana mmekuja pamoja, ama ni issue ya Mama Naya wewe umekuja kusupport?
Ni issue ambayo ya kifamilia kwa sababu ni issue ya kibiashara na ni issue ya kimziki. Na ni festival ilianza kabla, so tunakoendelea kuna vitu vingi sana na panel inaongezeka na watu wengine wanaongezeka. Kwa sasa imekuwa ni issue ya watu wengi zaidi. Yeah.
Investment kama baba kwenye hili ikoje?
Kuna investment kubwa ya kwanza kwenye mtaji, lakini kwenye muda, kwenye ideas na vitu vingine vyote, kwa sababu tukio kubwa kama ile ambayo tayari ilishafanyika kwa mara nyingi linahitaji investment on capital, lakini pia inahitaji mawazo mengi ya kuchakata ili iendelee kuwa bora kila siku, lakini pia inahitaji muda wa maandalizi na fikra na vitu vingi sana ambavyo vinahitajika.
Tulisimama na The Festival hapa katikati, ukawa unaahidi kila siku itakuja itakuja, huenda tukawa nahisi ndio yenyewe hii hapa. Sababu za kusimama pale katikati ukiachana mambo ya uzazi na familia, kulikuwa kuna issue nyingine ambayo ilikuwa inakwamisha?
No, hamna kingine zaidi ya malezi. Kama unavyokumbuka kipindi nilivyokuwa mjamzito nilifanya. Na ilinifanya nichoke sana. Kwa hiyo nilivyojifungua mume wangu akaniambia I think huu muda unahitaji ufocus na mtoto, hela zipo tu na vitu kama hivyo. And yeah, here we are now. Nimerudi kwenye form vizuri ya kufanya kazi na tunafanya kazi.
Sawa. Kwa uvaaji wenu mmependeza. Na nataka niulize tu kuhusu hii miwani. Mtu anaweza akaona aka comment hivi Nandy anaona mbele?
Naona.
Eh?
Naona.
Ni na thamani kubwa sana kwa sababu tunajua kuna kipindi niliona comment za Billnass akinani na Sugu kwenye uvaaji wa miwani brand kama hapa amevaa Gucci. Wewe hii ya kwako brand yake vipi?
Mimi mambo ya miwani ni mume wangu kiukweli. Sasa sijui ni shilingi ngapi.
Eti Mnenga. Tuibie.
Yeah. Ni bei ya kawaida tu. Lakini kwa sasa hivi miwani zote utakazoona nimevaa, amevaa mke wangu, ni original brand, unaweza ukatafuta namna ukaitazama kwa ukaribu. Kwa hiyo kwa sababu wakati mwingine huwa tunasafiri, lakini pia huko tunakoenda tuna watu tunafahamiana nao, tuna maduka tunajua. Sasa vitu vingi ni rahisi, unaweza kuorder online, unaweza ukasafiri ukapata. Kwa hiyo vitu kama miwani sio vitu vya gharama sana, lakini vizuri kama uko kwenye nafasi kuvaa miwani ambazo ni original, kwa sababu unaweza kudumu nayo muda mrefu, lakini pia kwa usalama wa macho yetu na vitu vingine.
Okay, Nandy, kabla hatujaja hapa kuna comment zako zinasambaa ukiwajibu mashabiki waliomsema kwamba hujamtunza dada wa kazi. Dada wa kazi alitokea kwenye event ya Naya, alikuwa hajavaa vizuri, vitu vingi, na kwa hasira ukawa unajibu zile. Ukweli na uhalisia ukoje na kwa nini watu wameona amevaa vile, kitu ambacho labda wewe una siri behind?
Tayari washanijaji, sioni kama kuna umuhimu wa kulielezea hilo. Ingekuwa mtu labda kaja kujaji kwa kuuliza kistaarabu, labda ningeifafanulia kwa nini ilikuwa vile. Na sasa kwa sababu tayari ushajajiwa, ushaambiwa hivi, ushaambiwa hivi, so haina haja ya mimi kuielezea.
Okay. Umesema pale kwanza anawasoma kwenye simu ya iPhone 14, si ndio?
iPhone 14, yeah, watu waliona si ulimzaidia dada iPhone 14. Yeah.
Okay, wewe kama baba kwanza nije kwake kwa sababu Nandy anakuwa na mengi. Ukiona kama hiyo mnatakiwa kwamba hamumtunzi mfanyakazi na mnamwachia mtoto wenu wakati mnaonesha mna magari mazuri na nini.
La kwanza mimi wanafamilia wangu wote, yani nyumbani, kuanzia dada, walinzi, dada yuko mmoja, wako wawili sasa hivi, walikuwa watatu, sio? Ni sehemu ya familia yetu. Ni sehemu, ndio maana unaweza kuona hata mtoto wetu yuko comfortable sana na dada, anampenda kwa sababu dada ana deal vizuri na mtoto. Kwa hiyo ndugu zetu, mimi sipendi kutumia jina labda la wafanyakazi au nini, ndugu zetu ambao tunakaa nao kwenye paa moja, nyumba moja, Tunashare nao vitu vingi. Lakini unajua issue ya mtu kama dada kwenye siku muhimu, kwa mfano kama ile ya mtoto, yeye anapata shida sana hata muda wa kujiandaa, kwa sababu unajua yani mtoto muda mwingi yuko na yeye. Dada kwa mfano kama siku ya birthday mimi sikuwepo, lakini najua anaweza kabadilisha nguo hata zaidi ya mara mbili mara tatu, kwa sababu mtoto mara amemtapikia, mara amefanya hivi, unaona. Kwa hiyo yeye mwenyewe na mapenzi yake na mtoto, wakati mwingine hapendi vitu complicated, kama hata kusuka kama hivi, mtoto anavuta anafanya nini. Kwa hiyo sijui sana kuhusiana na mambo ya wadada na nini.
In short, yeye hawezi, mtakuwa mnamuonea kwa sababu dada all the time tuko naye sisi au niko naye mimi, kwa sababu si nyumbani hatupo wengi, niko mimi, yeye, na kaka yetu mwingine, na tuko kama wasita hivi.
Yeah.
Lakini siku hiyo, yani siku hiyo kama mnavyoiona pale pale kabadilisha nguo zaidi ya mara tatu, kwa sababu Naya kwanza ni mtundu sana, alafu Naya kutoa mimi yuko comfortable zaidi na yeye kuliko hata mimi, umeona? Haya, kwa nini alikuwa vile? Na nilikuwa najaribu kutafuta picha zake za kumuonyesha alivyovaa before, lakini sikupata kwa sababu mimi mwenyewe nilichelewa kuja. Yeye alikuja na mtoto na dada yangu before mimi kuja, nilichelewa kwenye makeup. Nilimuuliza hata mimi, akanijibu kwamba naye alimwagia juisi kwenye nguo yake. Nikamwambia okay fine, ni kitu ambacho yeye amekuwa comfortable kwa vile, na kwa sababu wote tunavaa hivyo, kwa sababu ukiangalia kwenye ile sherehe sio sisi tu ambao tulikuwa tumevaa vile, wewe ulikuwepo video, watu wengine walikuwa wamevaa suruale, t-shirt, kwa sababu sisi tulikuwa pale mbele mbele tumejikoki, ndio inaonekana kama mbona nyinyi, lakini watu wengi walikuwa wamekaa tu casual, na yeye mwenyewe alikuwa yuko comfortable casual. Sasa hatuwezi sana kuongelea kuhusu dada, kwa nitafute kwa muda wako baadaye uniulize vizuri nifafanulie vizuri, lakini ni dada ambaye yani yuko, si nikuelezeje, yuko yani very comfortable. Pale alipo wenyewe haongei Kiswahili.
Nandy unataja kwamba mtoto wako yuko comfortable akiwa na dada kuliko wewe.
Sana sana,
Huoni kama hiyo inakupunguzia credit kama mama? Muziki unakufanya uwe busy sana mpaka naye anamzoea dada kuliko wewe.
hainipunguzii kabisa. Yani sio kama niko busy sana, niko sana karibu na mtoto wangu, lakini bondi yake na dada imekuwa ni kubwa sana, na mama ni mama tu, hata iweje, lakini nafurahi mimi mwenyewe kuona na nimeiruhusu hiyo awe comfortable na dada zaidi, kwa sababu mimi ni mtu nasafiri, nafanya hivi nafanya hivi na yani hivyo. Kwa hiyo mimi nafurahi ambapo pia yeye yuko comfortable sana na yule dada.
Nandy, samahani na kurudisha nyuma kidogo. By the way, tulipata invitation za nini tupishe, si ndio? Labda pengine na mambo ya Nandy Festival, hii ndio slogan ya Nandy Festival au ni nini?
Of course, tupishe ndo tunaingia hivyo Nandy Festival 2024.
Ina maana gani?
Ndo mtupishe tufanye mambo yetu.
Kwamba kuna watu walikuwepo wanafanya fanya sasa.
Hapana, usiweke hivyo kiugomvi. Tupishe ni kama wale ambapo watu wana bad energy, bad vibes. Sisi tuna good vibe nini, tunakuja kwa ajili ya kutoa burudani, tunataka watu wafurahi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kikwazo na hili atupishe.
Okay.
Yeah.
Kitu gani cha special ambacho pia mwaka huu tutarajia kwenye Nandy Festival cha tofauti kabisa?
Vingi sana.
Kuna wasanii wengi walisema kwamba treatment zilikuwa hivi, wengine wakasema hatuwezi kushiriki kwa sababu ya malipo, wengine tutashiriki tena, tutawaona wale tuliowaona mara ya kwanza au kuna mchujo umepita?
Nani alisema hawezi kushiriki?
Kuna baadhi ya watu, sio vizuri kutaja majina.
No, so sio tamasha langu.
Na mwaka huu tunaenda mikoa mingapi? Tunaanzia wapi na itakuwaje?
Kila kitu mtajua.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa.
Okay. Sasa tuzungumzie Billnass, ngoma yako umetease kuhusiana na ngoma yako, ulikuwa unahesabu zile namba namba namba.
Kinamba namba.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ngoma haijatoka, kitu gani kinaendelea?
Kinamba Namba inatoka very soon. Na naamini itakuwa moja kati ya ngoma kubwa sana katika mwaka huu. Trust me. Kwa sababu mapokezi yake ni makubwa. Nimeiperform ikiwa haijatoka na so far ilikuwa haijarekodiwa bado. Lakini nimefanikiwa tayari kuirecord. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa tu ni teasing ya tulikuwa studio ni vibe, lakini watu wamepokea ile vibe. So nyimbo yenyewe iko rasmi na unajua S2Kizzy ndio producer. Kwa hiyo unajuaga S2Kizzy akikaa mezani inavyokuwa. Lakini pia tumeshirikiana na producer mwingine mpya anaitwa Aboki ambaye naye pia ni mnoma sana, ambaye ndio tulianza naye. Kwa hiyo combination ya S2Kizzy na Aboki Ni flavor nyingine mpya tofauti, lakini pia ni wimbo wa watu wote, yani kuanzia mtoto wa mwaka mmoja ambaye anajifunza kuongea mpaka mzee wa miaka 110.
Lakini Nenga, watu wameenda mbali sana kuhusiana na ngoma yako.
Yeah.
Like watu wanaifananisha na ngoma ya Diamond Komasava, the way ambavyo ina sound, unaiwekaje hiyo?
Yeah. Watasikia ngoma, ngoma haijatoka bado, wamesikia teasing, umeelewa? Kwa hiyo wakishasikia ngoma watatoa maoni yao.